Rasmi, ujenzi huu ulianza rasmi kwa kutiwa saini ya mkataba kati ya ZSSF ambaye ni client wa mradi huu pamoja na mkandarasi ambao ni Jeshi la Kujenga Uchumi mnamo tarehe 22 mwezi wa 7, lakini kutokana na harakati za ujenzi huu ulianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 8 na ilikuwa ni kandarasi ya miezi mitatu awali. Kwa hiyo katika utangulizi, ujenzi huu ulijumuisha ujenzi wa viwanja vitatu vya mipira wa miguu, ambacho kimoja ndo hichi kikubwa kilichokuwepo mbele yetu, ambacho kilikuwa kina urefu wa mita 90 na upana wa mita 50, na kufanya eneo la uwanja huu mkubwa kuwa na square mita za mraba 4500. Lakini pia katika ujenzi huu kulikuwa kuna ujenzi wa viwanja viwili vidogo vya mipira wa miguu ambavyo vilikuwa vina urefu wa mita 40 na upana wa mita 20 na kufanya square mita ya eneo la mraba kuwa 800. Lakini pia katika ujenzi huu kulikuwa kuna ujenzi wa jengo la changing room kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa wachezaji na watu wengineo, ambao ndani yake ulikuwa na vyumba viwili vya timu mbili pinzani, yani A na B. Lakini pia ndani yake kulikuwa kuna vyoo 10, vyoo 4 vitatumika kwa wachezaji, lakini na vyoo 6 vitatumika kwa watazamaji ambao watakokuja katika eneo hili. Lakini pia ujenzi huu ulikuwa na eneo la jukwaa au sitting bench ambazo zitatumika kwa ajili ya kukaa kwa mashabiki, ambao lenye urefu wa mita 25 na uwezo wa kuchukua watazamaji wasiopungua 100. Na gharama za mradi huu awali zilikuwa ni bilioni 1,058,569,354, ambazo ndizo zilizosainiwa kwa hati ya makubaliano kati ya ZSSF pamoja na Jeshi la Kujenga Uchumi. Na katika maendeleo ya mradi huu kwa sasa, mradi huu tunaweza kusema umefika 98% na kazi zilizokuwepo mbele yetu ni kazi za snag list, marekebisho madogo madogo, lakini pia na uwekaji wa hizi taa, kwa sababu uwanja wetu unategemewa kutumika mchana na usiku. Kwa tupo katika issue ya kufanya testing za hizo taa, na utakapokamilika nadhani ndani ya wiki hii itakuwa umekamilika kwa 100%. Lakini pia kuna kazi hizi za external work au ni interlock ambazo mafundi wetu wanaendelea, na tunategemea ndani ya weekend hii ya Jumapili zitakuwa zote zimekamilika. Lakini pia mradi huu ulikuwa na changamoto moja kubwa ambayo kama tunavyoona viwanja hivi ni viwanja vya kisasa na nyasi zake au vifaa vyake havitoki hapa Tanzania, vinatoka nchini China. Kwa hiyo mradi huu ulitarajiwa kukamilika ndani ya mwezi wa 10, lakini kutokana na ucheleweshaji wa hizo nyasi ndio tumeongezeka kwa muda wa miezi hiyo miwili. Lakini pia kwa muhtasari ni kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ambalo ndio mkandarasi wa ujenzi huu unashukuru sana ZSSF kwa kutupa nafasi hii, na kwetu sisi tunaweza kusema ni mradi wa mwanzo wa ujenzi huu wa viwanja. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumekumbana nazo kwa upande wetu sisi wa Jeshi la Kujenga Uchumi, tunaahidi zitakuwa ni fursa za kutufanya tuweze kutengeneza viwanja hivi kwenye ubora na pia kuipunguzia gharama serikali yetu. Kama tunavyoona viwanja hivi vilikuwa vinajengwa na wakandarasi wa nje, lakini sasa rasmi na sisi tumeanza, na kwa hatua awali kama uwanja unavyoonekana, naamini tumepata uzoefu na tunashukuru sana ZSSF kwa kutupa imani hii. Lakini pia tunategemea ujenzi wetu huu baada ya makabidhiano rasmi na ZSSF, ujenzi huu utakabidhiwa kwa Wizara ya Michezo. Kwa hiyo ni ombi letu kama wakandarasi kuhakikisha ujenzi huu umejengwa kwa phase. Kwa phase ya mwanzo ni viwanja hivi vitatu, jukwaa pamoja na changing room. Lakini tunategemea na kuna viwanja vingine, kwa habari tuliokuwa nayo, viwanja vya basket na vitu vinginevyo viendelezwe. Lakini pia kulikuwa kuna ombi la ujenzi wa fencing katika uwanja huu, pia tungeomba nalo pia lifanyike kwa haraka ili kuweza kudhibiti uwanja huu na kuweza kudumu kwa muda wote. Na kwa ufupi, hii ndio habari yetu au ni taarifa yetu fupi ya kitaalamu ambayo nilipangwa kuitoa, na ninatoa shukrani zangu za dhati kwa waalikwa pamoja na wenyeji wetu, client wetu ZSSF. Karibuni sana katika viwanja vyetu vya.
Kwa niaba ya mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Katika kadhia nzima ya kuja leo hapa kuja kukabidhiwa kiwanja hichi. Kukabidhiwa maana yake kwamba kuna kazi ilishafanyika, kwa hiyo leo inafikia tamati. Japokuwa umesema kwamba tamati hii bado haijakamilika vizuri, lakini natambua kwamba leo tumekamilisha awamu ya kwanza na hayo yaliyobakia ni awamu nyingine ambayo itakuwa na mkataba wake mwingine kama ulivyosema, kwa kushirikiana na wale wadau ambao mdau mmoja ni wewe kama ni JKU au Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini na Wizara ya Habari. Kwa awamu hiyo mazungumzo yanaendelea na tunategemea kwamba yatafikia pahala na tutajua nani ambaye atakabidhiwa. Lakini ujenzi huu umetokana na mradi mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambao ni mabadiliko ya usafiri au taratibu za kiusafiri ambazo zitajumuisha mkoa wote wa Mjini Magharibi pamoja na pembezoni mwake. Ujenzi huu ni fidia kwa viwanja ambavyo vimechukuliwa katika eneo la Malindi. Kukabidhiwa ZSSF ujenzi huu ni agizo la serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais. Lakini tuseme ukweli kwamba mwanzo tulivyoambiwa kwamba ujenzi huu wanakabidhiwa JKU, kwanza sote tulikuwa tuna wasiwasi kwamba je, wataweza? Kuna watu wanasema wale wataweza kweli? Lakini leo kwa sababu tunakuja kukabidhiwa na sote tumeona, tumetembelea, tumekagua, tumeona. Kwa hiyo jawabu ya lile swali letu ambalo tulijiuliza pale mwanzo kwamba wataweza au hawawezi, nadhani leo linajijibu. Imeonekana na imethibitika kwamba taasisi zetu za ndani ikiwemo vikosi vyetu vinao uwezo wa kuweza kufanya miradi tena kwa gharama nafuu na kwa muda mchache. Japokuwa hapa tumetumia muda mrefu kidogo kuliko ule ambao tulielekeana katika mkataba, lakini yote ni kwa sababu ya zile logistic za kupata vile vifaa ambao vingi vyao vilikuwa vinaagiziwa kutoka China, na kwa wakati huo China bado kulikuwa kuna lockdown ya Uviko 19, na ndio ikasababisha sasa kupelekea kuchelewa kwa baadhi ya vifaa na hadi kufikia leo hii. Lakini labda tuseme tu kwamba kama ingelikuwa hakuna vifaa ambavyo vinasubiriwa kutokea nje ya nchi, tunategemea kwamba mradi huu ungekuwa ushakamilika zamani, na ile mechi ambayo mkuu wetu hapa wa mafunzo anaiomba, basi tungekuwa tushacheza mafunzo na ZSSF, na nadhani tungekuwa tunazungumza sasa hivi kwamba mafunzo tumewafunga 5-0.
Jalia kwa asubuhi hii afya njema na uzima na kuwezesha kupumua tukafika hapa kwa ajili ya shughuli hii moja muhimu sana kwa upande wa Jeshi la Uchumi na ZSSF. Kwa kazi yangu ni ya shukrani, kwanza napenda kushukuru uongozi mzima wa ZSSF ukiongozwa na mkurugenzi wake mtendaji kwa kuiamini idara yetu ya Jeshi la Uchumi na kuipatia kazi hii kubwa na ya mwanzo kufanywa hapa Zanzibar kwa kutumia wakandarasi wa ndani. Kwa kweli kwa hili tunashukuru sana sana kwa imani yao kwetu, na nadhani kama alivyosema wenzangu huko mwanzo kwamba imekuwa ni changamoto kwetu, lakini vile vile imetengeneza fursa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi kuweza kujiamini kwamba tunaweza kufanya kazi namna kama hii kwa hapa Zanzibar na mahala pengine yani. Kwa hii tunashukuru sana kwa imani yao hii yani. Lakini vile vile nichukue nafasi hii tena kuwashukuru wale wote ambao wamealikwa asubuhi hii ya leo na wakawa tayari kuitikia mwaliko wetu huu na kuungana nasi hapa katika shughuli hii yani. Kwa pamoja tunaambia asanteni sana. Shughuli anasema watu ni watu, na kuitia kwenu wetu huyu kwa hiyo tunatumai sana kwamba shughuli yetu imefanikiwa kiasi fulani yani. Na vile nichukue nafasi hii tena kuomba radhi kama ni makosa yote yaliyofanyika, yale ambayo hayakufurahisha kwa yote yule, basi haya tunaombea radhi, ni masuala ya kibinadamu ya kawaida. Na mwisho kabisa nitumie nafasi hii vile vile kuwatakia safari njema ya kurudi tunakokwenda kule, Allah atupe wepesi na atufanikishie safari yetu na atulinde njiani hadi sehemu zetu za kazi, na kutokea hapo kwenda mbele vile vile atuwafikishe na mengine yote. Baada ya hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza na natakia safari njema kurudi majumbani kwetu.